Napenda tena kuchukua tena nafasi ya pili kwa kushukuru nyinyi wote mliofika leo, kwa sababu haikukuwa rahisi. Kuna wengi waliacha kazi zao, wengine walikuwa na vitu vingine vya kufanya, lakini walipenda wafike hapa leo kwa kusherehekea pamoja na sisi ndani ya Mukwege Day. Na kwa jumla au kwa juu ya yote, napenda kumshukuru Mungu kwa sababu isingekuwa Mungu hatungeweza kukutana hapa leo, sababu yeye ndo anatupatia uwezo, pumzi, na ndio maana tunafanyikiwa kukutanana jioni ya leo. Napenda kutoa historia kifupi juu ya kuhusu siku ya leo. Siku ya leo ni Mukwege Day. Tuliweka Mukwege Day ni watu wengi hawamfahamu Mukwege, na baadhi ya sisi wamoja wenye wako hapa sijui kama waliwahi kumuona Mukwege au kumsikia, lakini napenda tu kutoa historia fupi kidogo ya kuhusu Bwana Dr. Mukwege. Bwana Dr. Mukwege ni mzaliwa wa nchi yetu ya Kongo katika mashariki ya kwetu, donc tunaita mu français Est. Alizaliwa Bukavu. Mukwege mfamilia yake walizaliwa watu 9, yeye Mukwege ni watatu katika familia yao. Na Mukwege ni baba wa watoto watano. Anaishi sasa hivi mjini mwetu Kongo na anafanya kazi katika hospitali inaitwa Panzi. Bwana Mukwege alipata akili ya kusema aende kufanya shule, lakini alikuwa inspiré na babake mzazi, kwa sababu babake mzazi alikuwa mchungaji. Na wakati alikuwa anaambiliwa na baba yake, aliambiliwa siku moja eti anabidi achukue responsabilité ya watu wengine. Sasa Mukwege yeye hakukuwa pasteur, baba ndo alikuwa pasteur. Hakujua baba alikuwa anapenda kusema nini. Lakini siku moja baba yake ndo mwenye alimpatia nafasi, akamwambia huwezi kuwa paka kuwa pasteur ndo kutumikia watu, lakini unaweza kutumikia watu hata munjia ingine tofauti. Yani baba yake akampatia mawazo ya kufanya medicine. Yani Mukwege ni docteur na alisomea masomo yake ya kwanza. Mukwege aliwahi kwenda kufanya formation mu France, ndo kwenye alipata degree yake ya budokter. Na baada ya kupata degree yake ya budokter, aliona hali ya nchi yetu yenye iko ikamsababisha afanye nini, arudie nyumbani. Ila Mukwege aliwahi kutembelea nchi jirani yetu ya Burundi na aliwahi kutumika pale masiku chache, lakini haikumuurizisha, ilibidi achukue hatua ya kusema arudie kwetu Kongo ili atumikie nchi yake. Nchi yetu ya Kongo, najua wengi wenye walitoka nyumbani wanajua nchi yetu ya Kongo ilianza vita 1996 na mpaka leo vita inaendelea kuwa kwetu. Na mwa hiyo kipindi Bwana Mukwege alikuwa kama ni Mungu ndo alimpenda, kwa sababu sio rahisi kuona mtu kujitolea kwa watu wengine. Ni vigumu sana. Mtu anaweza leo anaweza kukupatia, kwa mfano unaweza kumwomba pesa unampa, au unaomba msaada leo anakupatia au anakusaidia, lakini sio kila wakati ataweza kukusaidia. Lakini Mungu ana watu wenye aliweka vipaji ndani yao. Kama Bwana Dr. Mukwege alipewa kipaji cha kutumikia watu. Yaani ingikuwa kama apendi kutumikia watu, kama ndugu Mukwege alishawahi kutoka nchini mwetu Kongo. Mukwege aliwahi kuzingirwa na majeshi kipindi fulani nyumbani kwake, na ikabidi mpaka wakamuua mwenye alikuwa bodyguard wake, yani garde du corps. Na ilibidi vile wakati aliona hivyo alianza peleka sasa sauti kuma Nations Unies, yani ma UN, kupeleka juu ya hali halisi yenye iko napitikana kwetu East, juu ya wamama zetu wenye wako Kongo wenye wanabakwa.
Yani alikuwa sawa mkombozi wa wale wa mama, kwa sababu watu wengi sijui kama wanaweza kuwa na information ya nyingi, lakini alifanya kazi kusaidia wamama na watoto wadogo. Watu wanamfahamu Mukwege, wanajua kama na wengine wanaweza jua zaidi kuliko mimi. Mukwege alisaidia wamama, wa vijana, watoto, wale wamama wote waliobakwa ndani ya nchi yetu ya Kongo. Na kwa kuona hali halisi ya nchi yetu, hauwezi kuwa kama hatuna wamama, yani hii generation itakuwako. Na wamama ndio nation. Kama wamama wanamo, yani nchi haitakuwako. Na kwa kuona mtu mwenye anapigania nchi, sio kuwa tu politicien, ila anapigania nchi juu ya watoto wenye watafanya ile Kongo kesho. Yani wamama wenye waliotibiwa na Mukwege leo wengine wako wazima, wengine wanaendelea na kuzaa na wanaendelea kutuletea matunda ya watoto wengine wenye watajenga Kongo ya kesho. Kuhusu matatizo tunayo kwetu nchini mwetu Kongo, Mukwege alipiganisha vita kutoa sauti yake katika nchi za huku Ulaya. Alianza tangu Afrika mpaka sauti yake ikafika hadi hapa Ulaya. Mukwege aliwahi kupata matunzo mbalimbali, lakini leo mimi nitapenda kuongelea kuhusu tunzo ya 2018, lakini ana matunzo mengine aliwahi kupata mbalimbali. Yani mu 2008 aliwahi kupata tunzo hapa mu Europe. Mu 2012 aliwahi kupata tunzo lingine ya Nations Unies. Mu 2014 aliwahi kupata tunzo ingine mu Europe ku niveau ya Sweden. Mu 2018 ndio yenye inasababisha sisi tulipenda tumpatie pongezi na kumshukuru kwa kazi anayotufanyizia katika nchi yetu. Yani mu 2018 alipata Prix Nobel, ni mkongomani wa kwanza kuwahi kupata ile Prix Nobel. Hatuyawahi kupata nafasi katika ulimwengu au katika nchi yetu ya Kongo kuona mtu mweusi kupewa ile Prix Nobel. Ilikuwa furaha kwetu sisi kama watoto au wazaliwa wa Kongo kuona mzee Mukwege kupewa tunzo kama hiyo, na ilisababishwa na kutetea wamama zetu walioathirika sana na mambo ya kubakwa. Nilipenda kumpatia shukurani zetu za dhati kwa kazi aliyofanya. Sisi kama vijana wenye wako na CSTV, kama gisi Master of Ceremony alisema, tuliona hatuna kitu kingine tunaweza kumpatia. Hatuhitaji kumpatia pesa, hatuhitaji kumpigia hata simu, lakini kumpatia hata sauti yetu, kuona kama na sisi tunamuunga mkono kwa ile yenye iko nafanya kule nyumbani, na sisi wenyewe tuko hapa tunamuunga mkono ili tutumike pamoja. Sisi tulizaliwa na wamama, na wale wenye walibakwa kule Kongo ni wamama zetu, kwa sababu Mukwege alizaliwa na mama yake na baba yake, lakini alitunza zaidi ya wamama zake walio wengi. Mukwege kwa siku moja pale Panzi alikuwa anatunza wakina mama 10 kwa siku. Siku tu moja wakina mama 10 we wanaobakwa. Sijui kama inaweza kuwa kama vile mtu anayekupiga kisu, lakini unabakiliana ile kisu, unaona tu ni damu inatoka. Kwa sababu ikiwa wale watu wako nafanya hivyo kule kwetu Kongo, wanajua wako na wazazi, wako na mama zao wenye waliwazaa, wachukue ile mambo wako nafanya katika nchi yetu, waiweke kama ikuwe mambo yao wanafanyizia wazazi wao. Ndio maana napenda kutoa shukurani sana kwa wale wa mama waliopatikana mwa ile matatizo. Napenda kuwapongeza tena kwa moyo mgumu wanaendelea hata leo kuishi Mkongo, kwa sababu wengine leo hawana tena Mkongo, wengine walikimbia. Tizama nchi yetu tangu vita ilianza, watu walizagaa mahali mbalimbali, wako wa manchi mbalimbali, wako wa Zambia, Uganda, Kenya, Malawi.
Hata sisi wenyewe kama tuko hapa, sisi wote, mimi najua tuko wakimbizi, tulitoka sisi wote kule Kongo, tulikia tunakimbia ni ile vita. Sasa sisi tulipata na nafuu ya kufika hapa, lakini tukingali na wazazi wetu wenye wanaendelea kupatikana na matatizo katika nchi yetu. Nilikuwa napenda kusema mbele ya wakina mama, naona mko wakina mama, mko wa dada zetu, mko wa kaka zetu. Tunajua wenye walikuwa wa victim wengi wa hii vita walikuwa wa mama na wakina dada zetu. Malgre wanaume walifariki, lakini wamama ndio wenye walipata matatizo mengi. Najiweka nafasi ya wale wamama, ingekuwa leo ni mama yangu au ni mama yako, ndugu yangu, sijui unaweza kufanya namna gani. Mara nyingi hasira inaweza fika, inakuchukua, unachukua hatua ya kupenda ulipishe kisasi. Zaidi sisi wanaume vijana, ukiona kitu kenye kilipitia mafamilia yako utapenda ulipishe kisasi. Kuna wamama waliwahi kukataliwa na wamezao kwa sababu ya hali ya kubakwa. Kuna wamama walipoteza umuhimu wa mama kule nyumbani, mpaka leo hawana tena thamani ya kuitwa wamama kwa sababu ya mambo iliyopitikana ndani ya nchi yetu. Ningependa kutoa maoni yangu au yako au sisi wote tuko hapa kwa wale wa ndugu wote waliopatikana na hii majeraha. Hata sauti yangu au yako ikisikilika, wapate kupata hata sauti yetu, kwa sababu itawasaidia zaidi. Watajua kama wako na wandugu fasi zingine, na kuonesha wakongomani wako ulimwenguni kote. Sio rahisi kusahau kitu kenye mama yako alitendewa mbele yako. Kuna watoto waliona gisi mama yake yuko na bakwa, kuna wababa waliona mke wake gisi yuko na bakwa, kuna watoto waliona gisi watoto wanaume wanaona mama gisi yuko na bakwa. Ni vigumu sana kutoa zile picha. Napenda kuomba kwa wakongomani, tunaenda fika mwisho wa maelection, masiku ya election nafika, watafute mtu mwenye anastahili kuchaguliwa. Kuna watu wenye Mungu aliweka tuna karama za kuchaguliwa. Mimi sioni Mukwege kama alikuwa tu mtu kawaida. Mimi niliona Mukwege aliitwa na Mungu, sababu ni vidonda vyenye tunavyo kuona wa mama zetu kupita mwile hali, lakini ule bwana alikataa kukimbia nchi. Mukwege alikataa kukimbia nchi juu ya kusaidia watu wengine. Na leo tizama, tuko ndani ya pango la kanisa la Mungu. Tujiweke nafasi yetu sisi wa Kristo katika maumivu ya watu wengine waliopatikana nazo. Na nimepata taarifa kusema kama kuna wakina mama wengine wako hadi hapa leo wenye waliwahi kutunzwa na Dr. Mukwege. Napenda kuomba kwa ulimwengu mzima au kwa watu wote wako hapa, tusaidiane, tuungane mkono ili tutoe sauti zetu, mambo ya ubakaji ipate kuisha ndani ya nchi yetu. Kama sio dada yako au sio mama yako, anaweza kuwa shangazi yako au mama yako mdogo au mtoto wa dada yako mwenye iko anapitia matatizo haya. Na kwa kumalizia, nilipenda kushukuru Mungu kwa kuona wakina mama wenye wako hapa na wadada Wenye wako na roho ya ujasiri, wenye kama walipitia matatizo haya, naomba Mungu awasaidie, sababu sio kitu rahisi kuona picha zenye zilipitikana ndani ya nchi yetu, ni picha zenye hatuwezi kusahau. Napenda kuomba hata serikali yetu ya Kongo itupatie nafasi, hata isikilize sauti zetu sisi watu wako nje, watafute mtu anayestahili aje kusaidia, kwa sababu Mukwege ni mtu mmoja tu, lakini watu wako wengi wewe wana uwezo wa kusema wamsaidie hata kwa kumuunga mkono, lakini ule ujasiri haupo ndani ya mioyo ya watu. Mimi ningependa kumwambia Bwana Mukwege kama sisi tutaitwa wa Junior Mukwege, tupo nyuma yake na tutapendelea kupigana hii vita mpaka mwisho. Kama ni wamama zetu wataisha, wamalize wamama zetu, lakini tutaendelea kuongea na tutaacha hayo. Naomba jioni ya leo naiacha ndani ya mikono ya Mungu na kupenda kuachia amani na wale watu wote walipatikana kwa matatizo ya vita au wenye walipitia hali mbaya katika nchi yetu. Asante.
Makofi tena kwa kiongozi. Tumesikia mengi juu yake. Dr. Denis Mukwege, mwongeaji ameongea mambo yote. Amesema vizuri sana historia fupi ya maisha ya Dr. Mukwege na vita ambavyo vilitokea nyumbani ambavyo ndio chanzo ya kuleta matatizo ambayo yako kule ya ubakaji na unyanyasaji. Na pia sisi tukaona vema kuwepo mahali hapa kuweza kuenzi kazi kubwa ambazo alizifanya Dr. Denis Mukwege nchini Kongo, pia na kupaza sauti yetu ili kuweza kutokomeza na kupinga unyanyasaji ambao unafanyika dhidi ya wamama kule nyumbani Kongo. Na ndio maana sisi kama CSTV, wito wetu kwa wale ambao wamebaki nyumbani, hapa nazungumza na wale ambao watatusikiliza kwenye runinga ambao wako Kongo. Tumefikia wakati wa uchaguzi na ni vema watu ambao wako nyumbani wafanye uamuzi ulio sahihi kuweza kuchagua viongozi ambao wanafaa, viongozi ambao wanajua kwamba watatetea haki za Wakongomani, wataleta amani katika nchi, na viongozi ambao wana hadhi ya kuweza kuongoza nchi. Sababu haya yote kama tumeyapitia ni kwa sababu uongozi, system ambayo imeongoza nchi haikuweza kutekeleza majukumu yake vizuri. Kwa hiyo ni lazima watu wajifunze yale makosa ambayo waliyapitia, ndiyo ambayo yatafanya watu waweze kuona, kwa sababu tayari wamepitia mambo mengi mazito na watakuwa na nafasi nzuri ya kuweza kufanya uamuzi ambao uko sahihi. Kwa hiyo asante sana President, umeongea mambo mengi, na labda lingine fupi tu la kuongezea ni kwamba tuzo ya Nobel ambayo aliipata atakwenda kuipewa tarehe 10 mwezi wa 12, itakuwa Oslo na itakuwa Norway. Kwa hiyo ni pale sherehe nyingine itafanyika, wakongomani wengine watakutana pale, sababu ndio siku sasa ambayo atapewa kile cheti. Itakuwa tarehe 10 mwezi wa 12 pale Norvege, na kuna baadhi ya watu ambao tayari watakwenda pale kutoka hapa. Kwa hiyo tunawatakia wale ambao wana nafasi pia wanaweza kwenda pale Oslo kuweza kushuhudia kitu ambacho kitaendelea. Tunaendelea na programu yetu. Tuna wazee wetu ambao watakwenda kuzungumza kuhusiana na siku ya leo na kuweza kutoa pongezi na neno kwa ajili ya kazi kubwa ambayo alifanya Dr. Denis Mukwege. Na baada ya waongeaji, kwaya itajiandaa ya Le Racheté, Watatupatia wimbo baada ya waongeaji hawa, na baadaye programu nyingine itafuata, na programu sio ndefu sana, kwa hiyo tujisikie huru. Nitamwalika Papa Esongo Emba, baada yake atajiandaa Pasteur Gaston na baadaye atajiandaa Pasteur Akili. Asante.
Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Kwa kweli ni siku nzuri, siku ya historia ya ulimwengu huu. Kwetu nyumbani Kongo kuna methali yenye kusema kwamba mwenzako akiua mburu mumsaidie kuni. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Mwenzako akiua mburu mumsaidie kuni, kwa sababu ni nyama inahitaji kuchomwa, ichomwe na kuni nzuri nyingi. Bwana asifiwe. Na ndiyo maana sijui kama taarifa zilikwenda kwa watu wachache kama tulivyo, au wengine wameziwiliwa na mvua, lakini ilikuwa siku ya sisi Wakongomani walio hapa kando kando tuje na kuni zetu kuchochea moto wa kazi aliyofanya Bwana Mukwege. Hii ni tofauti na kazi zingine ambazo tunapigia ngoma, tunapigia kelele. Hii ni kazi ambayo imetoka kwa Mungu, kwa sababu msaada aliyotoa, alitoa kwanza uhai wake katika nchi ambayo ina kelele na fujo, watu wanauawa, alikubali kwenda. Cha pili ilikuwa kufanya kazi ya wapinzani au ambao wanabaka ni askari wa wapinzani ambao hawapendi Wakongomani. Alikuwa mhatari zote za kuuawa, lakini kwa sababu kazi yake aliitenda kwa mapenzi ya Mungu, tunasema Bwana asifiwe, kwa sababu amepata hiyo tunzo. Hiyo tunzo ukihesabu watu ambao wameshaipata katika ulimwengu hawajafika 100 tangia ianze, hawajafika 100. Zile nchi zote za Afrika, labda kuna nchi mbili tu tatu ambazo zimepata ile Prix Nobel. Ni hela na heshima ambayo ataacha kwa nchi na kwa familia yake, hela hazitamalizika. Mnafikiri hicho kitu? Mnafikiri hicho kitu mnachiona? Ndugu yako akiua simbriki anahitaji kuni. Mama, tutampa kuni ya nini? Tutampa kuni ya maombi yetu kwa Mungu. Bwana asifiwe. Tumwombee saa zote na siku zote. Na mambo ya uchaguzi kwetu, nataka niwashauri kwamba tusiweke mawazo ya kuwatizama wale wakandida ambao wametia kura kule. Mawazo yetu yapeleke kwa Mungu. Ni nani miongoni mwa wale ambaye ataweza kuwa kiongozi mzuri? Kwa sababu mara nyingi mawazo yetu yanapotoka. Tuachie Mungu nafasi na Mungu atatupa kiongozi. Bwana asifiwe. Tulikuwa na wadoktari wengi kueste, wengi walikimbia na wengine wakafa, lakini yeye aliweka nia ya kusaidia ndugu zao. Bwana asifiwe. Kiongozi ni yule anayefanya kazi badala ya wale wa population kumfanyia kazi. Ha? Kiongozi anatakiwa awe mtumishi wa watu ambao amepewa kuchunga, badala ya watu kumfanyia kazi, yeye anafanyia kazi. Bwana asifiwe. Na ndiye maana Bwana wetu Yesu Kristo alitoka mbinguni kwa utukufu wote, kwa hali zote za raha, alijishusha akabeba mzigo wa wanadamu Dhambi zote za ulimwengu. Na mpaka sasa ni wachache ambao wamekwisha fanya hatua ya kufikia kile Yesu alichofanya siku ile. Bwana asifiwe. Mukwege oye! Tumwombee Mungu, tufanye kazi, tusimame sote tuombe Mungu, tumkabidhi Mukwege. Tusimame. Sifu Mungu, haleluya. Sifu Mungu, amen. Sifu Mungu, haleluya. Sifu Mungu, amen. Nampenda Yesu, nampenda Yesu, sisi twampenda Yesu sote, haleluya, amen. Tunaomba Mungu sisi sote na tutakabidhi. Nafikiri mchungaji utafunga maombi yetu, utayafunga tu maombi yetu. Tunaomba sote.
Bwana Mungu, tunasema asante kwa sababu wewe ni Mungu wa kweli. Asante kwa sababu uko mahali hapa pamoja nasi, ulivyoshuhudia kwamba tunapokutanana wawili watatu, uko katikati, uko miongoni mwetu. Tunapaza sauti kwa ajili ya Dr. Mukwege, tukimwacha mikononi mwako, umpe moyo wa ushujaa zaidi na zaidi, umpe maisha marefu, umlinde, malaika wa mbinguni wamzunguke. Kuomba ni kwetu na kutenda ni kwako, katika jina la Yesu, amen.
Asante sana. Tutamwalika Pasteur Gaston. Karibu.
Merci. Sijue kama niseme lugha gani. Jo Swahili yangu mutapata mabombe kabisa hapa. Français. Ok, merci pour me permettre de parler en français.
Asante, ataongea kwa Kifaransa mchungaji.
Vous savez, là où j'étais,
Pale ambako nilikuwa
je suis vraiment frappé, je suis vraiment ému
nimeguswa sana
pour voir une chose pareille
kwa kuona jambo kama hilo
parmi les Congolais.
kwa jamii ya Wakongomani.
Alléluia. Vraiment être reconnaissant
Kuweza kuwa mtu wa
à travers le travail qu'une personne avait fait,
kutambua au kuenzi kazi ambazo mtu amezifanya
c'est rare parmi les Congolais.
ni sio jambo jepesi kwa jamii, kwa Wakongomani kwa jumla.
Vous savez,
Najua
ce qui tue le Congo,
kinachoua au kinachoangamiza Kongo
c'est la jalousie,
ni chuki,
ce sont des divisions,
yaani ni mgawanyiko
ne pas considérer l'élévation de quelqu'un.
na ni kushindwa kuthamini kuinuliwa kwa mtu au kazi ambazo mtu anazifanya.
Mais quelqu'un qui est loin,
Lakini mtu ambaye yuko mbali, ambaye anaona mbali,
mais cette communauté
jamii hii
a voulu se réunir
ilitaka kukutanana
pour célébrer
kuweza kusherehekea
quelqu'un doux qui a fait un bon travail au Congo.
mtu ambaye au kuenzi mtu ambaye alifanya kazi nzuri.
Vraiment, j'ai béni le Seigneur pour cela.
Kwa hiyo nashukuru Mungu sana kwa ajili ya hilo.
Et c'est une très bonne initiative.
Ni kazi nzuri sana ambayo imefanyika.
Si je le dis comme ça,
Na kama nazungumza hivi,
je suis Kivusien.
mimi pia nimetoka Kivu,
Je suis né à Bukavu,
nimezaliwa Bukavu,
bien que mes parents sont les Babangu Bangu,
hata kama wazazi wangu ni wabangubangu,
mais j'ai grandi à Kinshasa.
lakini nilikomaa sana pale mjini Kinshasa.
Je suis sorti à l'âge de 2 ans.
Nilitoka nikiwa na umri wa miaka 2,
Et si je disais ce que je suis en train de dire,
na kama ninaongea hiki ambacho naongea sasa,
parce que j'ai vécu au milieu des gens Plus pratiquement qui ne savent pas considérer les autres.
Kwa sababu niliishi kwenye jamii ya watu ambao hawajui kuheshimu au kuthamini watu wengine.
Et ça, c'est un point capital qui a détruit notre pays.
Na hilo ni jambo kubwa ambalo liliharibu ile nchi ya Kongo.
Je n'ai jamais connu le docteur Mukwege.
Sijawahi kukutana binafsi na Dr. Mukwege,
Pour ce que j'ai entendu parler de lui,
lakini kile ambacho nimesikia wakizungumza kwa ajili yake
c'est une personne qui devait être honorée.
ni mtu ambaye anastahili kuheshimiwa.
Vous savez, notre pays a connu au moins une affaire de 12 millions de morts.
Unajua nchi ya Kongo kwa sasa ni takriban watu milioni 12 ambao wamefariki
Depuis que Kabila avait eu le pouvoir, le père,
tokea mzee Kabila alipochukua madaraka na hadi leo.
jusqu'à aujourd'hui. Et 5 millions ou 6 millions de Congos ou de Congolais sont en dehors du pays.
Na kwa hiyo takriban milioni 6 au 7 ya Wakongomani walikimbia nchi, wako nje ya nchi.
Et sans compter des viols et des génocides chez nous au pays.
Bila kuhesabu mauaji mbalimbali ambayo yalifanyika na bila kuhesabu waliobakwa, hesabu ya wamama ambao walinyanyaswa na kubakwa.
Ça, c'est vraiment triste pour nous, les Congolais.
Hiyo ni habari mbaya sana kwetu sisi Wakongomani.
Parce que il n'y a personne qui voudrait que son père, sa mère, son fils ou son frère soient maltraités.
Hakuna mtu kati yetu ambaye angefurahi kuona ndugu yake, mama yake, kaka yake au nani akinyanyasika au akifanyiwa mambo ya kinyama.
C'est vraiment frappant.
Ni jambo ambalo linagusa moyo.
Et aujourd'hui, si on parle de ce que le docteur Mukwege a fait,
Na leo kama tunazungumzia kile ambacho Dr. Mukwege alikifanya,
c'est parce que lui aussi s'est sacrifié.
ni kwa sababu yeye binafsi alijitolea, alijitoa mwanga.
Il a étudié,
Alisoma
comme on a donné ici un peu sa biographie.
kama tulivyosikia historia maisha fupi ya maisha yake hapa,
Et pour arriver à un docteur,
na hadi kufikia cheo cha kuwa daktari
c'est parce qu'il a étudié.
ni kwa sababu alisoma
Avoir cette connaissance et aider aussi les autres,
ujuzi kwanza, na pia akaweza kutumia ujuzi wake kusaidia wengine.
parce qu'il est arrivé à son self-actualisation ou fulfillness.
Ni kwa sababu alifikia kwenye nafasi yenye uwezo wa kuweza kufanya hivyo.
On parle aujourd'hui de Mukwege.
Leo tunazungumzia Mukwege,
Il a fait un grand travail,
alifanya kazi kubwa,
mais demain, ça serait toi.
lakini kesho itakuwa ni wewe.
Alléluia.
Amen.
Parce que s'ils étions 10, 12, 20, 30,
Kwa sababu kama tungekuwa 10, 20 au 30 kama yeye,
je crois que cela serait un très, très bon travail.
nafikiri ingekuwa kazi nzuri zaidi.
Et je crois que ce n'est pas par hasard que le Seigneur a voulu que tu sois ici dans ce pays.
Na anajua, si Mungu anajua kwa nini alikufanya wewe kuja katika nchi hii, si kwa kubahatisha.
Parce qu'il y a des institutions ou des pouvoirs qui ont fait que notre pays soit comme un pays pauvre.
Kwa sababu kuna baadhi ya uongozi ambao umefanya nchi ya Kongo kuonekana kama nchi fukara au nchi maskini.
Mais notre pays, le Congo, n'est pas pauvre.
Lakini nchi ya Kongo sio maskini.
C'est un pays riche.
Ni nchi ambayo ina utajiri, ni nchi tajiri.
Et à cause des sabotages,
Na kwa sababu ya kunyanyasika namna hiyo, kwa sababu ya uwizi ambao unafanyika,
à cause des vols, de ces organisations qui sont en haut, qui se prétendent des grandes puissances,
kwa sababu ya uwizi ambao unafanyika na zile nchi ambazo zinajifanya kuwa wao ndio watawala wa dunia hii,
c'est pour cela que le Congo se retrouve dans cette situation.
ndiyo maana mpaka leo nchi ya Kongo inaonekana kuwa katika hali iliyomo.
Mais moi, je crois de tout mon cœur,
Mimi naamini kwa moyo wangu wote kwamba Kongo itabadilika kwa jina la Yesu.
le Congo changera. Au nom de Jésus. Et je le dis encore, toi qui es ici,
Na ninasema pia wewe ambaye uko mahali hapa, si kwa kubahatisha,
ce n'est pas par hasard. Parce que le Seigneur voudrait t'élever.
kwa sababu Mungu anataka na wewe akuinue.
Et surtout nos jeunes gens qui sont en train de croître dans ces pays, étudier dans ces pays,
Na zaidi nyinyi vijana ambao mnakomaa na kusoma katika nchi hii,
il faut avoir des ambitions.
Ni vema kuwa na malengo.
Les ambitions, c'est quoi?
Na malengo ni nini?
De devenir comme un docteur Mukwege.
Ni malengo ya kuwa kama Daktari Mukwege.
Ne pense pas des petites choses.
Usifikirie kwa mambo madogo sana ya chini.
Pense-toi aussi de devenir docteur demain.
Ni jambo jema na wewe ufikirie mambo makubwa. Fikiria na wewe kuwa daktari kesho.
Pense de devenir un ingénieur demain.
Fikiria na wewe kesho uweze kuwa engineer.
Pense de devenir quelqu'un au self-actualisation fulfillness.
Ufikirie na wewe pia kufikia kiwango kikubwa cha kujitosheleza cha elimu ili uwe mtu fulani.
Demain, qui sera honoré aussi comme le docteur Mukwege.
Na pia na wewe kesho utakwenda kuinuliwa, kupewa heshima kama ilivyo kwa Daktari Mukwege.
Ce que je voudrais dire, c'est ceci.
Jambo ambalo ningetaka kuongea,
On est en train de parler de faire les élections chez nous au pays.
tunazungumzia uchaguzi ambao utafanyika hivi karibuni nyumbani kwetu.
Le problème du niveau de connaissance du peuple congolais,
Tatizo au uelewa wa jamii ya Wakongomani au Wakongomani
c'est la malcompréhension.
ni kutokuelewa,
Dans tout domaine,
kwa sababu katika fani zote,
il y a le professionnalisme.
kwa sababu kuna kuwa na ule taaluma au utaalamu.
Il peut quelqu'un qui pourrait être docteur en sciences,
Mmoja anaweza akawa ni daktari katika fani ya sayansi fulani, amesomea labda mambo ya uchumi,
disons sciences économiques. Un politicien, c'est un, qu'est-ce que je peux dire? C'est un spécialiste de la loi civile.
na mtu mfanya siasa yeye amesoma sheria, amesomea sheria za nchi au sheria za utawala.
Un politicien, oui. Et pour toutes ces options que nous pouvions avoir,
Kwa hiyo kwa hizo fani zote ambazo tunaweza tukazipata ambazo tunazo,
si vous êtes professionnel,
ukiwa mtaalamu au una taaluma fulani,
vous allez aussi contribuer professionnellement pour votre pays.
na wewe pia utatoa mchango wako kama mtaalamu kwa nchi yako.
Le problème du Congo, c'est parce qu'on n'avait pas de cadre.
Tatizo la Kongo ni kwa sababu hatukuwa na watu wenye wasomi wengi,
Mais aujourd'hui, les Congolais, nous avons des intellectuels et des gens qui peuvent diriger le Congo.
na kwa leo sasa Kongo ina wasomi wengi na ina watu wenye uwezo wa kuongoza nchi vizuri.
Et je sais ce qui est en train de se passer au Congo,
Na anajua kile ambacho kinaendelea Kongo kwa sasa,
même dans ces périodes de campagne,
hata kwa kipindi hiki ambacho wako kwenye kampeni,
c'est quelque chose qui est très différent au Congo, qui ne s'est jamais fait au Congo.
ni jambo ambalo liko tofauti sana ukiangalia historia ya Kongo hapo nyuma.
Et je sais que la politique du Congo va marcher et va aller au-delà.
Kwa hiyo ni kwamba siasa ya Kongo itapiga hatua na mambo yatabadilika na tutakwenda mbele.
S'ils ne réussiront pas,
Na endapo hayatafanikiwa,
notre futur réussira.
sisi tutakwenda yani sisi tutafanikiwa tu.
Alléluia. C'est pour cela que je voudrais encourager nos jeunes gens.
Amen. Na ndio maana ningetaka sana kuhimiza vijana
Engagez-vous aux études
muweze kujitolea sana kwa elimu,
parce que c'est vous qui allez contribuer beaucoup plus chez nous au pays.
kwa sababu ni nyinyi mtakao kwenda kusaidia ile nchi, mtakwenda kutoa mchango kwa ajili ya ile nchi.
Et je remercie une fois cette réunion
Na ninakwenda pia kushukuru sana nyinyi nyote
pour considérer le travail que le docteur Mukwege a fait.
kwa kuweza kuwepo na kuenzi kazi ambazo Dr. Mukwege alizifanya.
Et que le Seigneur le bénisse
Mungu aweze kumbariki
et qu'il continue encore de faire son travail convenablement.
ili aendelee kufanya kazi zake kama inavyotakiwa,
Et que Dieu vraiment nous bénisse.
na Mungu atubariki sote.
Merci pour tout.
Amen. Merci. Asante sana. Tunamwalika mchungaji Pastor Akini. Kwaya mtajiandaa tafadhali. Baada ya mchungaji kumaliza kwaya.
Bwana Yesu asifiwe. Jina la Bwana litukuzwe. Naomba tupepee namna hii. Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Naona ni kama tuko huruma huruma, na wakati hatupashi kuwa na huruma huruma. Hao ni kwa vile vitendo ambavyo vilipitika tunakuwa tunavikumbuka, unasikia vinaumiza moyo, si ndivyo? Lakini kwa kweli kama tuko hapa leo hatukumbuki vile, tunakumbuka kitu kikubwa ambacho ndugu yetu amekwenda kukipata. Sababu zawadi hii kama walionitangulia walivyozungumza, ni zawadi kubwa sana, ni ya ngazi ya ulimwengu. Na niseme tu kwamba hata mimi Mukwege simjui wala sijawahi kumuona, lakini wako baadhi ambao waliwahi kukutana naye, lakini mimi simjui na sijawahi kumuona. Lakini kutokana na kusikia na ninavyofuatiliaga mambo yake, ni mtu kwa kweli ambaye yuko tofauti sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Na leo tu mimi nafikiri nitawaambia, nataka nitaongelea kwa ajili ya mambo mawili kwa ufupi sana. Kwa kweli Mukwege kama alivyotuambia mwandaaji wa kikao kwenye historia yake ni kwamba amesoma kwetu na akawa ameenda Burundi, lakini aliona si vema kubaki Burundi. Alienda Kongo, nchi ambako wafanyakazi wanaga mshahara, aliamua kutumika kule kwao. Licha ya hivyo hakuacha, akaenda Ufaransa, akasomea Ufaransa, akawa daktari, akaweza kurudi. Na alivyorudi alienda kutumika tena kwetu. Alikuja Ufaransa huku Ufaransa, Ulaya, akaenda kurudia kutumika Kongo, sehemu ambapo watu wako wanauawa. Alikuwa mtu ambaye yeye kazi yake ilikuwa watu wanaharibu, alafu yeye anatengeneza. Ndio ilikuwa kazi yake. Mabinti wadogo sana, watoto hata wengine wa miaka miwili mitatu, wa miaka mitano, anatendewa, anafanywa kitendo cha ndoa na mtu mkubwa, anamharibu huyo mtoto. Imagine awe mmoja wenu, mtajisikiaje? Alafu huyo mtu kazi yake ilikuwa yeye sasa kutunza wale watu. Kwa hiyo amepambana vita vikali sana. Kama alivyoongea ndugu Kamara, kwenye mwaka 2014 alipewa zawadi yake nyingine hapo Sweden ya Sakharov kwa ajili ya kazi ambayo alikuwa anafanya. Ni kitu ambacho kilituinua. Leo ilikuwa siku yetu hapa Uingereza mzima, ilikuwa siku yetu. Sijui labda matangazo yalikuwa ya kuenda vizuri. Kwa kweli nasikia naumia ninavyoona ile yote sehemu hamna watu. Sijui tu matangazo yalitolewa nyuma, sijui ninashindwa kuelewa. Hata pamoja na mvua tusingekuwa jinsi tuko hapa. Tutakiwa tu tumejaa kabisa mahali hapa, kwa sababu ni siku nzuri sana, tunafurahia kitu ambacho ndugu yetu alikwenda kukifanya. Sababu tunajua leo Kongo inaendelea kusumbuka, na wanaosumbua Kongo ni hawa wenye hizi nchi ambao sisi tuko huku kwao. Marekani, nchi hii ya Uingereza, Ufaransa, Kanada, Australia, ndo watu wanaharibu nchi yetu kule. Bwana Yesu atusaidie sana. Ili naomba mlijue vizuri. Ndo watu wanaharibu nchi yetu kule. Na kama wanaharibu ile nchi yetu ni kwa sababu ya maslahi yao wao. Sisi tuna mali nyingi, alafu wanatufanya tu tunagongana kule. Na tunapokuwa tunagongana, matokeo yake tunauana sisi kwa sisi. Wale wote wanaofanya zile vurugu kule bila kuwa uchochezi huku, sababu Biblia inatuambia kwamba mchochezi asipokuweko moto uzima, ndio mezali nasema. Kwa hiyo hawa watu wasingekuwa wanapuliza puliza kwa sababu ya maslahi yao kule kwetu, inawezekana tungekuwa vizuri. Tunakosa kuheshimiana, yani hatusaminiani, tuko tunatendeana vibaya, lakini chanzo ni huku. Kwa hiyo sasa Mukwege alienda Ufaransa, alienda Burundi, ilikuwa nchi za nje, alionja diaspora kama sisi, na sisi leo huku tuko ku diaspora. Sijui unasema nini wewe ambaye uko mahali hapa. Bwana Yesu atusaidie sana. Sababu muda huu mimi ni mchungaji hapa. Hii ndo kazi ninayoifanya, na wazee kadiri tumepita mbele yangu hapa, wamewaambia ni jinsi gani Mukwege alichofanya na kitu gani baadhi ambao wamewaombeni kwamba huyu ni muda wenu sasa. Sisi tumeisha. Siku zote tunasemaga sisi ni jua ambalo limekuwa saa 9 linaenda kushuka ili usiku uingie. Kwa hiyo nyie ndo bado mchana, jua linakucha. Jitahidini, nafasi hii ni yenu nyie kwenda kuichukua. Mko ku diaspora ndo ambako kuna kila kitu huku. Mnasema nini kwa ajili ya kesho? Kama naenda kwenye Biblia nikiangalia habari za Nehemia, kama unasoma Biblia Sitaki nichukue muda mwingi, naona kama ni muda unaenda. Kama unaangalia Nehemia sijui 2:3 mpaka 8, utakuta habari za Nehemia alivyokuwa karibu ya mfalme, alikuwa anamfanyia kazi, lakini alijisikia yeye kuwa jinsi alivyokuwa haikuwa vizuri. Aliomba mfalme kwamba arudie akaitengeneze nchi yake, sababu nchi yake ilikuwa inaharibiwa, nchi ya mababu zake. Alienda, mfalme alimpatia nafasi, akaenda akatengeneza nchi yake. Leo wewe uko mbele za mfalme. Leo wewe una nafasi ya kwamba ujipange, usimame, ili siku moja uweze kurudi ukaitengeneze nchi, uweze kuwa ufanye zaidi ya Mukwege. Bwana Yesu atusaidie sana. Sisi ni vigumu, sisi na hao wazee mnaowaona hapa ni vigumu. Ukiangalia hapa na hivi vipara ambavyo tumependa hapa zimekuwa ni nyeupe tu, nywele zimeisha. Sasa nyie bado ndo mna nguvu vijana. Na hichi tunachowaambia hatuna kingine, hatuna utajiri mwingine ambao tunaoweza kuwapatia zaidi ya huu ambao tunawaambieni mahali hapa. Simameni, jipangeni. Sikieni hasira ndani ya mioyo yenu kwa sababu ya kile kinachopitika kule kwetu. Sababu vitendo ambavyo watu wanatendewa kule, wakina baba, mama wanabakwa hovyo, watoto wanabakwa hovyo, mtu anatendewa hali ya ukatili, hali ya unyama bila mapenzi yake yeye. Na hivi vyote vinaweza vikaisha mpaka ulimwengu umtambue Mukwege kwa kitu hichi, kumpatia zawadi hii. Ni waombeni ya kwamba ikiwa mtajipanga, ikiwa mtakuwa na esprit kama ya kina Nehemia ya kutaka kurudia kule, sasa njia wameipalia kwa ajili yenu. Njia imepaliliwa kwa ajili yenu. Someni, jifunzeni mambo ya sheria, kwa sababu kule kwetu hakuna sheria. Mtarudi mwende muweke sheria kule, mtafuatilia vitu vilikuwa namna gani, mtatengeneza nchi. Leo vitu vinavyopitika kule ni vitu ambavyo haviwezekani. Ukiangalia Kasai, sijui mwaka jana uliopita, sijui mwaka juzi, kwenye kijiji ambao fulani ambacho wanaita Lwebo, mtu na mama yake, kijana tu mdogo na mama yake nje hadharani wanalazimishwa kufanya kitendo cha ndoa, alafu watu wanakuja wanashangilia na maaskari wako pale wanachunga. Hivi kweli unaangalia hawa watu wana akili kichwani? Na baada ya wao kuwafanyisha kitendo cha ndoa hivyo, hao watu tena kuwaua. Sasa unaona kama ni vitu ambavyo haviwezekani. Alafu hivi vyote vitu ndio vitu ambavyo huu mzee Mukwege amevisimamia na kuvipinga. Ni vitu vya unyama. Na watu kule wanajiita kwamba ni viongozi, tena wamesimama kwamba wapigiwe kura wachaguliwe. Hivi kweli na wewe unaweza ukaambia ndugu yako kule tena achague watu ambao wako kwenye mamlaka kweli? Hivi utakuwa uko mtu una akili ama sijui wamekukata kichwa wakakitoa? Bwana Yesu atusaidie sana. Kwa kweli ninapokuwa nakaa nafikiria kwa ajili ya nchi yangu, kama Mungu angesema kwamba mtu arudi, mimi singesema kwamba Mungu nianze kwa miaka 3. Hapana, ningesema Mungu nizaliwe leo leo, alafu ndo tena nianze upya. Haleluya. Alafu ndo tena nianze upya kabisa. Alafu mngeona. Lakini tunavyowaambieni hivi, mko mnachukua kama vile ni mzaa, kama ni nini. Na waombeni, ni muda wenu. Hakuna ambaye atakwenda kuokoa ile nchi. Nehemia angefurahia kukaa kule alikoenda, hangeenda fanya chochote kule. Mukwege angesikia raha ya Ufaransa kwamba akae Ufaransa jinsi wengine wanavyokaa kwa sababu kuna mishahara mizuri. Leo hii zawadi hatungekuwa nayo. Hakuna mkongomani ambaye amesha kupata hii zawadi kama vile alivyosema msimamizi. Ni yeye Mukwege ndo mtu wa kwanza. Kwa hiyo jitahidi wanangu, kaeni chini, someni. Kwa hiyo wanangu, kwa kumalizia ni kwamba na ndugu zangu wote walio mahali hapa, tunawatumainia nyie kuwa wa Mukwege wa kesho, tunawatumainia nyie kuwa marais wa kesho. Mahali mlipo ni mahali pazuri sana, mmebahatika, someni na muangalie jinsi ya kwenda kuokoa kwetu, na Mungu awabariki sana. Amen.
Asante sana, neno nzuri. Kwaya mnajiandaa kuja. Cha msingi vijana mmehusishwa sana kuweza kusoma, kwa sababu Mukwege kama waongeaji wazee wote walisema, alijiandaa kielimu na alijua kitu ambacho anakwenda kukifanya. Kwaya, amko tayari? Alijua ni kitu gani ambacho anakifanya, na ndio maana aliweza kupiga vita ambavyo alivipiga, kwa sababu alikuwa amejiandaa pia Kielimu. Ni vema tuweze kusoma, tuachane na factory, tuweze kusoma, tuachane na factory, tuachie wazee factory please.
Iyo, iyo Kalvari, iyo, iyo Kalvari, iyo, iyo Kalvari, iyo Kalvari, iyo ulinitafuta, tafuta Kalvari, ukaibeba mizigo yangu. Iyo, iyo Kalvari, iyo Kalvari, iyo ulinitafuta Kalvari, ukaibeba mizigo yangu. Iyo, iyo Kalvari, iyo Kalvari, iyo ulinitafuta, tafuta Kalvari, ukaibeba mizigo yangu. Iyo, iyo Kalvari, iyo Kalvari, iyo, iyo, iyo Kalvari, iyo, iyo Kalvari, iyo, iyo Kalvari, iyo Kalvari, iyo ulinitafuta Kalvari, ukaibeba mizigo yangu. Iyo, iyo Kalvari, iyo Kalvari, iyo Kalvari, iyo, iyo Kalvari, iyo, iyo Kalvari, iyo, iyo Kalvari, iyo Kalvari, iyo Kalvari, iyo, iyo Kalvari, iyo, iyo Kalvari, iyo, iyo Kalvari, iyo Kalvari, iyo Kalvari, iyo, iyo Kalvari, iyo, iyo Kalvari, iyo, iyo Kalvari, iyo Kalvari, iyo Kalvari, iyo, iyo Kalvari, iyo, iyo Kalvari, iyo, iyo Kalvari, iyo Kalvari, iyo Kalvari, iyo, iyo Kalvari, iyo, iyo Kalvari, iyo, iyo Kalvari, iyo Kalvari, iyo Kalvari, iyo, iyo Kalvari, iyo, iyo Kalvari, iyo, iyo Kalvari, iyo Kalvari, iyo Kalvari, iyo Kalvari, iyo, iyo Kalvari, iyo, iyo Kalvari, iyo, iyo Kalvari, iyo Kalvari. Mwambie Yesu, mwambie, mwambie Yesu, mwambie, anaweza yote. Yesu, mwambie, atakushindia. Yesu, mwambie, mwambie Yesu, mwambie, mwambie Yesu, mwambie, anaweza yote. Yesu, mwambie, atakushindia. Yesu, mwambie, mwambie Yesu, mwambie, mwambie Yesu, mwambie, anaweza yote. Yesu, mwambie, atakushindia. Yesu, mwambie, mwambie Baba, mwambie, mwambie Yesu, mwambie, anaweza yote. Yesu, mwambie, Atakushindia Yesu. Mwambie Yesu, Yesu mwambie, mwambie Yesu, mwambie anaweza yote. Yesu mwambie atakushindia. Yesu mwambie, mwambie Baba, mwambie, mwambie Yesu, mwambie anaweza yote. Yesu mwambie atakushindia. Yesu mwambie Baba, Yesu mwambie, mwambie Yesu, mwambie anaweza yote. Yesu mwambie atakushindia. Yesu mwambie, mwambie Baba, mwambie, mwambie Yesu, mwambie anaweza yote. Yesu mwambie atakushindia. Yesu mwambie Baba, Yesu mwambie, mwambie Baba, mwambie anaweza yote. Yesu mwambie atakushindia. Yesu mwambie, mwambie Yesu, mwambie, mwambie Baba, mwambie anaweza yote. Yesu mwambie atakushindia. Yesu mwambie, mwambie Baba, Yesu mwambie, mwambie Yesu, mwambie anaweza yote. Yesu mwambie atakushindia. Yesu mwambie.
Amen, amen. Asante sana kwa kwaya. Tuna karibia mwisho tu wa programu yetu. Kuna neno tu ndogo na baadaye tutakwenda kuhitimisha programu kwa siku ya leo. Tuna ushuhuda ambao tutausikiliza wa bibi yangu pale ambaye anamfahamu Dr. Mukwege, kwa hiyo naye atakuwa na neno la kuongea kidogo. Karibu sana. Tumpigie bibi yangu tate makofi.
Bwana Yesu asifiwe. Na mimi namshukuru Mungu na wakubwa wananipa sehemu hizi. Vigelegele kwa wamama na wavijana. Vigelegele! Mukwege oye! Mukwege oye! Mukwege oye! Mukwege oye! Mimi namfahamu Mukwege, sijue kama ndo ule pale, sijue. Nampenda sana. Nampenda sana Mukwege. Nampenda sana. Kuna kulia kwa furaha na kulia kwa huzuni. Kama niko mzima leo ni mapenzi ya Mungu na Mukwege. Nimesumbuliwa na mwili sana. Nilienda Nundu mara 6 kutafuta uhai. Kwa daktari walitoka Amerika wakaniopere, wakafunika. Nikawaza nimepona. Nimeenda Fomulac Katana. Batu ba Bukavu banapajua. Nilienda mara pili, sikupona. Uvira kila daktari alinigusa, wanumi nani, sikupona. Wakati nilienda mara ya kwanza alikuwa hajaanza kutumika kazi Remera. Safari ya pili sasa bakasema kulikia daktari anaitwa Mukwege. Nikaenda akaniona, daktari akapima, akatikisa kichwa. Wakati daktari alikuwa ananipima, alikuwa anatia kitu kiko kama televizio na anachukua vitabu mkabati anatia hapa, anasoma, anasoma, anagusa, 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 anagusa. Akaniambia, mama, nitakuopere siku ya pili. Pesa ziko? Nikamwambia ndio, kuko pesa kidogo.
Shetani ni mtu mbaya. Nilitairisha safari ya kwenda Remera, nililangula ndagala mwe batoto. Nilizitoa msoko mara 4. Naingiza ndagala, natoa, naingiza, natoa, nikakosa pesa. Nikaambia mme wangu hivi, hizi ndagala nitaenda nazo Lemera. Nikabeba zile ndagala Lemera. Zile ndagala nilipatia watu wa Fulero, kulikuwa pastere pale wa Kalunja, bibi yake akabadilisha miogo, ile miogo nikapakiza tena ikaenda Uvira. Bwana asifiwe. Faranga zilitoka kule Uvira sasa za miogo ndio mie kulipa Mukwege. Yaani ilikuwa blocage ya ajabu. Daktari Mukwege alikuwa anapasura watu 6 kwa siku. Siku alinipasula, alipasula watu wawili tu. Akasema kuko wamama wawili wa Uvira wanakaa mbaya, nitawapasula leo, sitagusa mtu mwingine. Mimi sikujua. Wakati nimeshatoka kwa operation mule wenzangu msale wanaanza niambia sasa. Nilipanda kukitanda saa 4. Daktari alinitoa kukitanda saa 7. Akapandisha, akaenda kula chakula, akapandisha mwenzangu saa 8, akashuka kukitanda saa 12. Bwana apewe sifa. Na wakati nilipanda kukitanda nikamwambia hivi daktari, kama ukuniopere nitakufa. Akaniambia mimi sio Mungu. Mungu ndo atakuponya mama. Daktari aliniopere, kumaliza kuniopere, kabla hajaniopere nimwambie hivi, kile kitu kitatoka mtumbu yangu unipe. Akasema utaenda nakio wapi? Nikasema nitakikatakata nikitie chumvi na pilipili nikirunguze. Kinanisumbua miaka 10 na niko naumwa. Daktari aliponipasua nikasimama, wakanipeleka. Asubuhi akaja kuniona. Akaniambia mama, ushukuru Mungu. Alinipasula mwezi wa pili 2099 ndio alinipasula. Akaniambia hivi, mama, mwezi wa pili ungeisha, wa tatu ungeisha, wa nne ungeisha, wa tano ungeisha, ungekufa. Nikafurahi sana. Akaniambia wanadamu wana ujuzi sana, wana ujuzi mbaya. Wewe Mungu alikuumba na chupa moja ya mikoyo, lakini wanadamu walitia ingine chupa ndani ya tumbo yako. Na wale waliokupasua wa Amerika hawakufanya kitu hataki. Walifunula wakafunika tu. Bwana apewe sifa. Na nikiishi nilikuwa nikikala, tulikuwa tunachuruza na dada yake Ndagaa pale kwa maendeleo. Alikuwa anaishi Kasenga. Nilipotoka Tanzania nikaona dada yake, nikamuuliza Mukwege iko wapi? Ase iko mzima. Iko mzima asema, nikashukuru Mungu. Na kila siku nikikumbuka, nakumbuka Mukwege, nasikia macho yangu inarenga machozi. Bwana apewe sifa. Yaani wamama mkitaka lala na wafie mweye, mwache kunongoneza, mwe mnaombea Daktari Mukwege. Kwa sababu wale walibako wafie walikuwa kama mweye. Mumuombe Mungu. Ni mtu mzuri sana, ni mtu wa hekima, ni mtu wa heshima, ni mtu ana upendo na watu. Nikimkumbuka nasikia faraja ndani ya moyo wangu. Kwa sababu wakati alisoma ni mama yake alimsomesha. Na alikuwa na roho ya upendo. Na waliponirushia foto ya Mukwege mama yake iko namuombea, tena nikasikia machozi ndani yangu, machozi ya furaha. Ndo hiyo nitaka nishuhudie kazi ya Mukwege kule kwetu Kongo. Ana kazi nzuri sana, ana kazi ya maana. Uwe ngumba ukienda kwa Mukwege au kuzala hautazalaka tena. Ndo kazi anayo. Yeye alisomea wa mama tu. Akasema Mungu anakupenda mama. Hiyo ndo shukrani nilipenda nishukuru Mukwege kazi alinifanyia kule kwetu Kongo. Bwana apewe sifa. Na kama anabaki na siku miaka 20, Mungu amuongezee ingine 20 wa 40. Bwana apewe sifa.
Asante sana. Tumesikia ushuhuda wa bibi jinsi alivyomfahamu Mukwege na jinsi alivyookoa maisha yake, sababu Mukwege ni gynécologue ambaye amesomea mambo ya magonjwa ya akina mama na ambaye anatibu akina mama. Kwa hiyo tuna ushuhuda wa mwisho ambao tutausikiliza na ndio itakuwa mwisho, tutakuwa tumefika kwenye mwisho wa programu yetu kabisa. Muda umekwenda na tunawashukuru wote kwa uvumilivu na kuwepo, lakini tumefikia mwisho. Tutamwalika Mama Sylvie pia atakwenda kushuhudia na tusikilize ushuhuda wake jinsi anavyomfahamu Dr. Denis Mukwege. Tumpigie makofi tafadhali.
Bwana asifiwe. Bwana asifiwe wa mama. Nashimama hapa tu juu ya kushukuru juu ya Dr. Mukwege. Ilikuwa mu 2000 nilisumbuliwa na probleme ya tumbo. Ikanisumbua sana, wakanituma Burundi juu ilikuwa kama mtu anatoka Uvira anaenda Burundi, anawazia swate kule njo kwenye kutatoka matunzo ya mzuri zaidi. Nikafika Burundi, nikapita maekografi, nikapita mabitu tofauti. Antuka sikukuwa nilipata uponyaji. Sasa nilirudia Uvira, nikaenda kuonana na daktari wanamuita Mungu wa Kongo. Ule daktari Mungu wa Kongo naye akapima pima namna yake ya kunitunza juu njo ginekologe mwenyewe balikuwa balileta pale hospitali general ya Uvira. Mungu wa Kongo naye akapima kunitunza pale, habikuendeka. Bakanituma kwa daktari Mutombo. Ule daktari Mutombo Uvira kabisa, yeye iko na kipao mbele ya kuonekana kama ni ginekologe mwenyewe anajifunza naye pia juu ya banamuke. Kwa daktari Mutombo haikuwezekana, bakakuwa oblige kunipatia transfer ya kwenda Bukavu. Naenda Bukavu, nilikuwa simujue yule daktari Mukwege, sikuwa namjua, lakini balinipatia karatasi ya kusema niende kwa daktari Mukwege. Nikafika pale, nilikuwa nilipanga Nyawera, kwenye nitaenda kuonana na daktari ni Panzi. Basi nikaenda pale nikaonana na daktari Mukwege pale. Kwa kweli daktari Mukwege sijui niseme kama ni mtu gani, wala sijui niseme kama Mungu alimuumbaka namna gani, sijui. Kwanza ni mkarimu. Ni baba mwa mwenyeko mpole sana. Ile wakati mimi nilimuona alikuwa kijana, hapana hivi niko naona kufoto hapa, nilikuwa sasa vile mwenyewe nataka kumsahau kidogo. Alikuwa ngali kabisa na nguvu za kutosha. Baba wa mrefu na hakukuwa mnene wala hakukuwa mwembamba. Ule baba alinipokea, nikazungumuza naye kufatana na udhaifu nilikuwa niko nayo. Kule kote nilikuwa nilizunguruka, balikuwa wananiambia kama niko na probleme ya mafibrome. Fibrome manake ni bivimbo ambayo vinatoka kwa matrisi ya mwanamke. Bakanambia ile bivimbo inaprovoka kata cancer. Basi daktari akanambia au yakuwa wa kupita mu operation, sitakwambia utapita mu operation juu ya kupenda franga. Lakini tunapaswa kwanza kutumia, tukuandikie kwanza madawa. Tukiona ile madawa inasaidia, hapo itakuwa ni bahati yako. Na kama haisaidie ndio tutakupropose ke utapita mu operation, tupime kwanza matunzo ya madawa. Nikasema daktari, hakuna probleme, nisaidie tu juu ni vitu vile vinanisumbua sana. Na kuzimia nilikuwa pia niko nazimia. Kwa kweli yule baba aliniandikia madawa, nikaona kutumia ile madawa pale haikuwezekana kwa sababu sikukuwa na bandugu pale Bukavu. Ilipendezewa mtu uende ukatunziwe pale, masiku zenyewe utapitishia pale ukunywe ile madawa ukwe kwa bandugu yako au kwa marafiki vya vile. Lakini mimi nilijikuta kama sina wale barafiki wala bandugu. Nikamwambia tu daktari niandikie madawa, madawa nishuke Uvira, madawa ikiisha nitarudia. Akasema lakini najua kama hii dawa ukitumia tu mzuri bila kuzuba au bila kuneglige kukunywa, najua kama itakusaidia. Malgré yaanza kukunywa dawa na malgré yapita kwa operation, nikajisikia tu kama ndani yangu najisikia kama nitapona. Basi nikakamata hiyo dawa, kanambia hii dawa ikimalizika apres mwezi mmoja unapasha kurudia hapa. Basi nikapewa hiyo dawa, nikashuka Uvira, nikaenda kutumia ile madawa. Sasa madawa iliisha, nikarudia tena Bukavu kumuona daktari. Sasa nilifika Bukavu, daktari akanambia antuka probleme haiyakuwa ya kupita mu operation. Probleme hivi ulikunywa dawa, tunaona sasa vile inaleta jibu ya mzuri. Akanipitisha pia ma echographie pale. Antuka ikaonekana kama sikukuwa mwile Nani ya kuingia mu operation. Kwa kifupi tu naweza kusema juu ya Dr. Mukwege, yani kuanzia Bukavu, Uvira, Baraka, Misisi, Lulimba, yani ile maparti yote mpaka Kalemie. Hakuna mama mwenye aliwahi kugua kiali yetu ya kiana kike mwenye hayue Dr. Mukwege. Dr. Mukwege watu wengi ile mangambo niko nasema bali mupanga majina na yeye peke hayafikaka kuona ba majina yake. Iko na ba majina soko nzima. Kwa sababu ya nini? Ukarimu, na ni baba mwenye kabisa, ni Mungu njoo alitutumia kule baba mwa ile nchi ya Kongo. Kwa leo habako wanamuita Dr. Mukwege, leo wanaanza kumuita Pastor Mukwege. Unaona, ni baba mzuri, baba mwenye anatusaidia sana. Hata hii inasemekana kwa anaanza kutunza benzetu benye balibakwa. Kwa kweli tumuombee Mungu, japokuwa anaanza kupita mitihani tofauti yenyewe haifurahishe mtu, iko natusaidia na iko nasaidia mama banaanza kuvuruga vuruga kumfatafata, kwa kweli inaleta huzuni, lakini tumutie ndani ya maombi. Ni baba mzuri na ni baba mwenye hana roho mubaya kwa kweli, kwa kutunza watu, anatunza watu mzuri na watu wanapona. Mungu awabariki sana.
Asante sana, nafikiri tumesikia ushuhuda na tumefika mwisho wa event yetu kwa siku ya leo. Kila mmoja amesikia ni kwa nini tulikuwa mahali hapa, na tumesikia mengi kuhusiana na Dr. Mukwege, na himizo ambalo tumehimizwa sote hasa vijana ni kuweza kujitahidi kuwa wa Mukwege wa kesho kwa kusoma na kuweza kujitolea katika jamii, kufanya kazi ya jamii. Tunawashukuru sana nyote ambao mmekuja kwa siku ya leo. Mungu awabariki, na ujumbe huu uweze kuwafikia wale wengine ambao hawakuwepo mahali hapa. Na CSTV itaendelea kuandaa matamasha kama haya ama siku kama hizi kuweza kuenzi watu muhimu ambao wamefanya kazi kubwa katika nchi yetu na ambao wametoa msaada na mchango mkubwa kwa jamii la Wakongomani kwa jumla. Kwa hiyo tunawashukuru. Tutafanya maombi kwa kufunga, na hayo maombi tutawaalika watumishi wote ambao wako mahali hapo wataomba, wataombea nchi ya Kongo pamoja na uchaguzi ambao unakaribia. Wataomba pia kwa ajili ya Dr. Mukwege, na wataomba kwa ajili ya baada ya kila kitu kuna kopo la maji. Kwa hiyo tutaomba tusiende, tutakwenda. Watu wa protokoli watatupa taratibu. Pia wataombea chakula, wataombea nchi ya Kongo, wataombea Dr. Mukwege, na tutaomba kwa ajili ya election ambazo zitakwenda kufanyika tarehe 23 mwezi wa 12 ili kuchagua rais mpya na kuchagua wabunge wapya. Mungu aweze kusaidia tuweze kupata viongozi ambao watathamini utu wa watu, watathamini raia wake, na ambao watakuwa tayari kufanya kazi kwa ajili ya raia wake. Kwa hiyo wazee wote mnaweza na wakaribisheni sasa tuweze kuomba. Hii ndiyo hatua ya mwisho ambayo tumefikia. Na sote tutasimama, tusimame. Na kila mmoja mahali alipo aweze kuomba kwa ajili ya nchi, pia kwa ajili ya Dr. Mukwege, na kuacha maeleksio ambazo zitafanyika pia mikononi mwa Mungu.
Mungu Baba yetu uliye juu mbinguni, tuko mbele zako sasa hivi. Tunashukuru kwa mambo yote ambayo yamesemekana hapa. Tunataka tukukabidhi mahitaji yetu.
Te bénissons, Dieu Tout-Puissant.
Ona problemu ya Kongo, hakuna yoyote awezaye
Nous te disons merci pour tout ce qui s'est passé en ces lieux, Dieu Tout-Puissant.
kutatua tatizo la Kongo. Umoja wa Ulaya hauwezi kuweza kutatua tatizo la Kongo.
La Bible dit, Père éternel, peut-il arriver une chose si tu n'es pas au Père, Dieu Tout-Puissant?
Umoja wa nchi za Afrika huwezi, Marekani haiwezi, Russia haiwezi, kwa sababu problemu ya Kongo ni ngumu, inahitaji wewe peke yake, Bwana wa amani unayemiliki, wewe Mungu mwenye nguvu, saidia nchi yetu ya Kongo, saidia Mungu wetu mambo yote yanayopitika kule, kwa sababu tunatumainia wewe tu, hakuna yeyote awezaye kuweza kutatua ile problemu ya Kongo.
Tu as permis que en cette journée que nous soyons ensemble et que la Bible déclare, voici qu'il est doux et agréable de faire demeurer ensemble. C'est comme la rosée versée sur la tête d'Aaron qui descend sur sa barbe et qui mouille ses vêtements. Nous te disons merci, Père éternel, pour le docteur Mukwege
Kwa hiyo uchaguzi tunaweka katika mikono yako, wewe peke yako uchague yule uliyemtiki awe rais wa Kongo kwa muhula huu.
que tu as donné, Père éternel, comme un don pour le Congolais. Nous te recommandons le pays du Congo entre tes saintes mains.
Tunaweka Dr. Mukwege katika mikono yako, muepushe katika mambo yote, katika vurugu zote ambazo zitamsumbua zisimshike kamwe.
Et seul Seigneur, toi Dieu, et que tu élèves quelqu'un, Père éternel, qui aura l'amour de ce pays,
Wewe umlinde kama ulivyomlinda katika periodi zilizopita, na umlinde pia atakapokuja Mungu wetu kuchukua cheti chake cha Prix Nobel, wewe umsindikize, uwe pamoja naye.
comme les bergers du Congo, Dieu Tout-Puissant. Et je recommande, Père éternel, tous les Congolais et tous nos enfants entre tes saintes mains, qu'ils soient sous ta protection divine et que tu les gardes, Père éternel, parce que ce sont le futur de demain.
Tunaomba amani yako iwe pamoja naye na familia yake na Wakongomani wote.
Et nous te recommandons la nourriture que nous allons manger entre tes saintes mains. Car la Bible déclare que tout ce que tu as créé est bon, rien n'est impur, car tout est sanctifié par la prière et la parole. Sanctifié, Père éternel, et que nous apprenions avec action de grâce. Nous te bénissons, nous te glorifions au nom de notre Seigneur et Sauveur Jésus-Christ. C'est ainsi que nous disons Amen.
Amen, amen.